Kuwa salama zaidi na kwa kipindi kirefu. Nukta ya kwanza kuonesha hatuko katika mifumo hiyo, lakini nukta ya pili kukuelezea na kujulisha kuwa mali asili yetu ina uwezo mzuri zaidi wa kukupa matumaini mapya na afya bora na kukuondoa kwenye changamoto zinazotokana na madawa ya kimagharibi ambayo yanapoteza nguvu kazi ya taifa letu kwa kiwango kikubwa mno. Hawa wote wanaokuja wana mazingira magumu, wametoka kwenye dawa za kisayansi, zimekosa kuleta majibu ya msingi. Imekuja kuleta majibu ya msingi ni dawa isiyokuwa au isiyokuwa na utaratibu wa kisayansi au haikuandaliwa katika utaratibu wa kisayansi. Maana yake asili yetu ina jawabu zuri zaidi kuliko mifumo na utaratibu za kimagharibi. Tatizo ni moja tu, hatujapata uhuru kwa kiwango cha kutosha wa akili zetu. Ndiyo maana tunapenda kukumbatia na kushabikia tusivyovitengeneza sisi na kuacha tuliotengeneza sisi. Hili ndio changamoto kubwa waliokuwa wasomi wengi katika bara la Afrika. Mi binafsi naamini na ninapongeza kwa hatua hiyo tu, sio nyingine. Kitendo cha kusajili dawa, kitendo cha kuzitambua dawa, maana yake unafungua milango zaidi iliyokuwa imefungwa, lakini unatoa uhuru zaidi uliokuwa haupo, ili muhusika akiona huku amekwama awe ana njia mbadala ya kutatua tatizo lake. Ndiyo maana wizara husika imeamua kusajili na kuzitambua, kwa lugha nyingine, dawa zinazotokana na miti, kwa sababu asilimia kubwa watu wanaanza na dawa za miti, wakikosa majibu wanakuja dawa za kisayansi, wakikosa majibu wanarudi tena kwenye dawa za miti. Kwa hiyo ni bora kuziwekea utaratibu mzuri unaotambulika na kukubalika, ili wahusika waweze kutumia wakiwa baridi na wakijua wanatumia kitu ambacho mamlaka yao imekitambua. Changamoto inakuwa ni moja tu, kukubali majibu yanayotokana na hicho ambacho wao wamekisajili, na ni kwa sababu ya mitazamo ya kutokuwa huru zaidi. Lakini kila kukicha 4A9 inapenya kwenye masikio ya Watanzania, kwenye macho ya Watanzania. Ndiyo maana unaweza ukatupa au ukaweka clip moja katika mitandao ya kijamii ukapata kuona imetembelewa na watu zaidi ya 50,000 au 70,000. Maana yake wanaofuatilia kwa nia njema au nzuri ni wengi zaidi kuliko unavyofikiria. Maana yake unasawazisha au unasahihisha mawazo ya baadhi ya watu wanaodhani haiwezekani, wanaona kumbe inawezekana. Kwa ninatoa ufafanuzi wa nukta zangu hizi mbili katika siku ya leo kuwa hatufanani na hao, lakini bado tunaamini kwenye asili yetu kuna majawabu mazuri zaidi. Tatizo ni kutopata uhuru wa kiakili tu. Ni sawasawa na mtu anaacha kununua korosho za ndugu zetu Mtwara, atanunua korosho inayotoka nchi nyingine.